Kama upepo unatupa, yani kama unakumbuka nilikusema ile swala la mashuzi, afu watu upepo kapiga hivi mpaka mimi nikaanguka.
Mm.
Sasa ndio ikawa kama vile tunapigwa vile na ule upepo kama ule, basi ukitugusa hivi ule upepo, basi sisi yani mpaka tunarudi nyuma tunaanguka.
Mm. Mm. Okay.
Tunaanguka hadi wale jamaa wakawa wanaanguka.
Mm.
Tukasema hii tutakuja nini, tutakuja kukumbuka.
Mhm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Ile kanisa tukanini?
Mkatoka.
Tukaliacha.
Okay.
Sasa mimi pale nikawa nalinoti.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kumbe sasa ukishatoka pale baadaye hata sema urudi, ushelewa.
Mm. Mm.
Ukiona yani mimi hadi leo nikifikiria lile kanisa nikikumbuka, ila kuna mwanamke na mwanaume.
Mm. Mm.
Muda mwingine ile kanisa mwanamke ndo anaongoza. Nikiwa nikifikiria kanisa lile kanisa gani?
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Ndo yani waga sikumbuki hapo.
Ni Mbeya au mkoa gani?
Hiyo ni Mbeya, bado tupo Mbeya hapa.
Okay.
Unaona?
Mm.
Mwanamke ndo anafanya nini? Akawa anaongoza siku. Yani mwanamke ni ana nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa?
Okay.
Basi.
Mm.
Kilichofuata pale tukatoka pale.
Yeah. Mm.
Kwa sababu sema hiyo kanisa la nne inabidi tuende la tano. Tumeenda la tano.
Siku moja.
Ni siku moja, unaona?
Okay.
Kwa sababu mikoa sipo mingi na makanisa mengi.
Okay. Yeah.
Tumetoka hapo, tume nini?
Mm.
Tukaenda la ngapi hilo la tano. Tumefika hapo tumecheki issue ipo nyepesi, tukatoka.
Yeah. Mhm.
Unaona?
Mm.
Tukarudi, tulivyorudi kule na hapo hivyo hivyo tena.
Mm.
Unaona? Yaani wale wana shukrani kabisa.
Okay.
Ikaonekana kama sisi tulivyoenda kwa tumefanya kazi ya nini? Kazi ya bure.
Uko ofisini kwenu? Mm.
Tena kwanza tukaambiwa tumetumia muda mwingi sana, afu pili na ile vile vituko nilivyofanya kule mimi nimevikuta kule.
Mm. Vipi?
Si mimi muda kutoka, mimi naambia kutoka, afu bado nikawa namfanyia sherehe yule nani?
Mm.
Yule mchungaji, afu nikawa namsogea, nikawa nampiga yale mashuzi, unaona?
Ah, yule mchungaji. Mm. Mm.
Kumbe kule wakawa wamekasirika kile kitu, kwa nini mimi vitendo ambavyo yule nani yule mfalme kwa anavifanya kule, sawa?
Mm. Mm.
Na mimi nikienda huko na mimi nawafanyia watu vile vitendo haviruhusiwi vile, yani yale makombola anaruhusu ile kama mizinga, ile mizinga anaipiga ni yeye peke yake.
Mm. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Haruhusiwi mtu mwingine kukopa, yani vitu ambavyo yeye anavifanya.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni kama vile unaingilia nini?
Okay. Mm.
Unaingilia madaraka yake. Unaona?
Ah, sawa.
Kwa nini yani mimi nikifanya hivi afu wewe ukienda huko na wewe unataka ufanye vile?
Mm. Ah, sawa.
Unaona?
Mm. Mm.
Mimi ndo kwa mara ya kwanza siku hiyo nikapata adhabu. Yule mama akaniambia, mwanangu, sina namna, mfalme kakasirika, ila nitafika kukutoa.
Mm. Mm.
Hiyo siku mimi nilifungiwa kwenye chumba.
Mm. Mm.
Hapo tumesharudi sasa hapo. Unaona? Wale wana adhabu zao, sawa?
Okay. Mm. Mm.
Alafu mimi na adhabu yangu ya peke yangu kwa ile kosa tu la lile pale. Lakini jua hapa makanisa matano tumewini moja, tumewini manne, moja ndo tumefeli, ambalo nini pastor pale ni ile maza ni woman ndo kiongozi wa ile kanisa.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Sawa?
Mm.
Yaani ndo kama msaidizi, mama mchungaji ndo wanasemaga, si ndio?
Yeah, mama mchungaji.
Mama mchungaji ndo na nguvu zake kushinda hata baba mchungaji.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi kilichofanyika pale, mimi nikapelekwa kwenye hicho chumba hicho.
Yeah. Mm.
I say hicho chumba kikafungwa.
Mm.
Baadaye kucheki hivi, sioni mlango, sioni, yani sioni mlango, sioni dirisha, chumba tu.
Mm. Okay. Mm.
Nilichezea bakola, nilichezea bakola humo ndani, nilichezea bakola nyingi sana.
Mm. Okay. Yeah.
Unaona?
Mm.
Yaani mpaka baadaye nikafika nimelia kwa sauti, baadaye nikawa kama nataka kukata moto hivi. Ushaelewa?
Okay.
Ndo akatokea nani?
Mm.
Akatokea yule maza.
Mm.
Akafika kunitoa.
Mhm.
Unaona? Akaambia siku nyingine usirudie tena na. Unaona?
Mm.
Akatoka pale yule maza.
Yeah.
Nilikuwa naye hatari.
Aliyekuchapa ni nani?
Simuoni.
Ah, ni fimbo tu na zinatua tu.
Ni fimbo tu, maumivu makali sana. Ni bora fimbo ya kawaida. Ile fimbo nadhani haikuwa fimbo hii hapa, sijui fimbo hizi bakola hizi na nini.
Okay. Mm.
Hazikuwa hizi. Kwa sababu ilikuwa ukipigwa ile moja inakuja hadi, yani kama ikipigwa hapa inakuja hadi inakuviriga.
Mm. Ah, okay.
Unaona yeye nadhani kama sijui wanasemaga ile mikia ya tai sijui au kama fimbo fulani hivi za kunesta zile.
Mijeredi fulani.
Mijeredi.
Okay.
Hiyo kitu kama hicho. Unaona?
Mm. Mm.
Basi mama aliponitoa pale, fika kule nje kuna mafuta fulani hivi akanipaka nini?
Mm. Mm.
Yaani kunipaka tu yale mafuta. Ndani ya dakika 5 tu nikawa kama vile mimi yani sijaguswa, sijafanya chochote, yani mwili upo safi.
Mm. Okay.
Lakini maumivu ambayo niliyapata mle ndani mpaka natoka pale nilikuwa ni hatari.
Mm. Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Nikagundua kweli hawa wanafanya nini?
Mm. Mm.
Wanaweza.
Okay.
Yaani kama maumivu kama yale ameyafuta ndani ya dakika kadhaa hivi, basi hamna kitu ambacho kita nini kinawashinda.
Yeah. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kumbuka hapo tushaenda hapa nini, tushaenda hapo huu mkoa, huu ndo mkoa wa kwanza.
Okay.
Unaona tumeenda mikoa mitano.
Mm.
Hii hapo ni Mbeya. Unaona?
Okay.
Kutoka hapo tulifika tena nini Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam tena.
Mm. Mm.
Na hapo hivyo hivyo kuna makanisa mengine tulikuwa tunafeli, unaona?
Mm.
Tukaenda Dar es Salaam, tulienda Mwanza, unaona?
Mm. Mm.
Arusha, unaona?
Okay.
Nadhani ile miji ile ndio tulikuwa tumetembelea, mikubwa mikubwa.
Mikubwa mikubwa. Okay.
Unaona?
Sawa.
Basi tukawa tumevunja vunja huko kama kawaida, nguvu zile na nini na nini, tukatoka.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ikabaki mission moja.
Moja. Mm.
Mission moja iliyobaki pale ya mwisho.
Mm.
Sawa? Ambapo mimi nilikuwa naamini hiyo ni mission ya nini ya mwisho.
Okay.
Kumbe pale mission huwa haziishi na huwa zinazaliwa siku hadi siku, na mwisho wa siku wewe lazima ufe.
Mm. Ikisha hii inakuja nyingine. Mhm.
Mission ile baki moja mimi nilikuwa najua pale, kwa sababu ilikuwa mission moja kwanza.
Mm.
Nimekwambia mission zikopo kuna mission ile ya Misukule, kuna mission ya
Misukule ya mambo ya kiimani, watu wenye nguvu ya Mungu.
watu wenye nguvu za Mungu. Mission ya tatu ilikuwa watu ambao wanatoa tiba hizi.
Mm. Madaktari.
No? Watu tu wa kawaida tu hivi, yani kuna mtu yani wewe, yani Mungu tu akujali hivi, unajua pengine mwarobaini hapa, wewe unajua pengine mwarobaini tiba asili, yani wewe ni mtu tu, sio yani ni mganga.
Tiba asili. Mganga sio mganga. Ni mganga. Okay.
Kwani na kwa sababu sio kila mganga ndo mchawi, kwa sababu ukisoma Mwanzo 50 mstari wa 2 unaambiwa pale nani baada ya kufa nani, baada ya kufa babake nani, babake nani Yakobo aliagiza waganga wampake nini, wampake mafuta ili wasinini asioze.
Mm. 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 Mhm.
Mwanzo wa 50 mstari wa ngapi? Mstari wa 2.
Yeah. Okay.
Unaona, ananisikiza hapa kasome. Kwa tunavyosema mganga sio eti kila mganga ndo kaisi ndo mganga ambaye ndo hivi.
Mm.
Yaani mtu yote yule ambaye anatoa tiba anaitwa mganga.
Mm.
Lakini kuna waganga wa kienyeji, kuna waganga wa jadi, kuna waganga wale wa hospitalini. Kwa sababu hata ukienda pale hata ukienda hospitali kuna sema ameandika mganga mfawizi, sio mganga wa nini, si ndio?
Yeah. Yeah. Mm.
Ina maana haimaanishi kuwa eti neno mganga ndo ndiye mtabibu.
Neno mganga manake ni mtabibu.
Kwa hiyo
Sasa anatibu nini ndio inatofautiana.
ndo hapo sasa ndo tofauti yake,
Ndio hapo ndipo ambapo itakuja kutofautisha kwenye kazi, lakini jina linaweza kawa ni moja.
ndo hilo. Kwa hiyo sio mtu akakwambia mimi eti huyu ni mganga, basi unajua huyu ni shiriki, huyu ni mshirikina.
Mm.
No.
Mm.
Kwa hiyo sio kila yani mganga ni kwa sababu na waganga wenyewe muda saa hizi nao wameprove kara wale waganga kama tulivyosema ni waganga ambao wanatoa nini?
Mshirikina lazima awe mganga wa kienyeji. Mm.
Watu yani wenyewe uganga wao, sawa?
Mm.
Yani tuseme kama daktari ni watu ambao, sababu daktari si ndo kama Kiingereza tu, doctor si ndo hao hao, ukiswahili si ndo hao waganga, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Basi lakini wao wenyewe hawahusiki na mambo yote ya kishirikina. Sawa? Ni mtu ambaye anataka kachimba pale kama mwarobaini, si ndio?
Mm. Mm.
Akakwambia bwana mwarobaini huu, sawa?
Mm. Mm.
Wewe unajua kwa kunywa, sawa, unatibiwa labda tumbo. Yeye anakuambia mwarobaini huu, sawa, kaoge.
Mm. Mm.
Tena muda mwingine anakuambia mwenyewe, unaona yale majani ya mwarobaini yeye kachume, labda akikuchumia akikupa utahisi labda wewe kuna kitu fulani kakichanganya cha shiriki au cha nini, yani ukasema labda kama ni ushirikina.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mtu anakuambia kabisa bwana, unaona kuna mwarobaini mti huu hapa, wewe kachukua ile majani yake yale, oga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaoga yale, sawa, yale maji ambayo yamechemshwa labda na mwarobaini, ile homa ulionayo inatoka.
Mm. Okay. Yeah.
Ina maana huo sio nini?
Mm.
Sio ushirikina. Watu ambao wamepewa tu miti tu ya kawaida, Watu wamepewa tu zile karama na Mwenyezi Mungu na mwajalia.
Utumie tu miti ya kawaida kwa ajili ya dawa. Okay.
Unaona, Basi ndio ikawa kupambana na watu wao.
Mm. Mm. Okay.
Unaona, kwa sababu lengo la shetani na lengo la kuzimu, yani ulimwengu wote uangamie. Na kingine lengo lao kubwa wao ndio waicontrol.
Mm.
Ina maana kuanzia mtu akiumwa, sawa, waende kwao.
Waende kwao.
Mtu akitaka pesa aende kwao, kama pale tulivyosema pale, yani shetani akawa anajitukuza, anajifanya kama yeye ndio mwenye mali, anamwambia kwenye Mathayo 4:8, anaambia pale Yesu kuwa ukinisujudia nitakupa miliki zote za hii dunia.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unaona, zitakuwa za kwako.
Mm. Mm. Okay.
Unaona Kristo pale anakaa anamkataa, anamwambia imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako tu.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi kicho nini pale kilichofuata pale baada ya nini?
Mm. Yeah. Kwa hao watu matabibu.
Kwa watu matabibu ndio ilibidi wao ndio yani ndio next hapo.
Mm. Okay.
Ndio ibidi wafuatie.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kumbuka kuna mtu tabibu, sawa?
Mm. Mm.
Tabibu yeye inawezekana hana, yani anajua tu, yani kama mtu anakuambia tu na babake na nani, bwana hii ni dawa ya tumbo, ushaelewa?
Yeah.
Yani wewe huna nguvu zozote zile, ushaelewa?
Mm. Mm. Okay.
Una nguvu labda kupambana labda na imani zingine labda za kichawi na mambo ya giza, huna nguvu nazo, lakini unafahamu tu hii ni dawa ya tumbo.
Okay. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa sisi kazi yetu ilikuwa kazi moja, sawa?
Yeah. Mm.
Yani kama wewe kuna mgonjwa, sawa, amekuja kwako, unampa ile dawa au kuna dawa umezihifadhi ndani, sisi kazi yetu ilikuwa ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Ni kubadilisha.
Mm.
Dawa.
Kubadilisha dawa.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Tunaingia kila sehemu. Hivyo tulifanikiwa kwa wengi sana.
Okay.
Sawa, hiyo kazi yetu sisi tukifika mle kila kama ziko na dawa, sijui dawa zimesagwa au dawa sijui labda hii miti miti na nini.
Mm.
Yaani wewe umeclaim tu mzizi wako wa mpapai, labda ile mizizi ya mpapai umeweka labda sehemu fulani, si ndio?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Akaja mtu akisema bwana mimi na tatizo hili labda la ngiri au la nini, unaona?
Mm. Mm.
Nitachukua mzizi wa mpapai nampa, unaona?
Yeah.
Ipo kwenye sehemu fulani umeipanga mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tunachofanya sisi pale, wewe unaishi kwa kuclaim kuwa mizizi yako ya mipapai umeweka sehemu fulani, ipo ile bado mipapai.
Mm.
Tunachofanya sisi pale, tunachukua kitu ambacho kinafanania au mizizi ambayo inafanania kabisa na nini?
Mm. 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 Na mpapai.
Na mpapai.
Okay.
Hasa hapo sisi ile mizizi tunayo nini?
Mm.
Tunayokupa, tunaiacha, tunakuletea pale, sawa?
Mm.
Sisi tukuletea tu mizizi ambayo haina faida yoyote.
Plain.
Plain.
Mm.
Hasa ina madhara, lakini hatuachi kitu ambacho ni plain, yani isiyo na faida, isiyo na madhara, tukuharibie tu tuacha.
Ah, okay. Mm. Mm.
Tunachofanya sisi pale tulikuwa tunachukua dawa ambayo inafanana kama ni mizizi, yani ni mizizi, lakini dawa hiyo ni dawa, lakini dawa hiyo sawa, ambapo yani kama atakunywa, kwa sababu wengi wenye matatizo ambayo wanaenda kuchukua hizo dawa sio matumbo, unajua wengi ni wanawake, wa mama, unaona mambo ya changu, matumbo ya uzazi na nini ni wanawake.
Mm. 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 Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunachofanya sisi tunaingia ile sehemu, tukishafika kwenye ile sehemu tunabadilisha ile mizizi, tunaweka mizizi.
Mm. Mm. Okay.
Tukishaweka ile mizizi yetu sisi tuko na nguvu zingine sasa. Ina maana kama yule mwanamke sasa yuko ashiki ujauzito labda atashika, lakini akishika mtoto yule lazima atakupo, tunamconnect, yani kama kuna doti tuna connect na wapi?
Mm. Yeah. Mm. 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 Okay.
Na kuzimu na kwetu.
Na kwenu huko. Okay.
Yani yule mtoto piga ua.
Mm. Mm.
Sawa? Yani labda akombolewe.
Mm.
Na kukombolewa na nani?
Mm.
Labda na watumishi.
Okay.
Unaona? Tunaposema hapo watumishi simaanishi nini tu, simaanishi wa Kristo tu, yani watumishi ni wote ambao wanatumikia kwa Mungu.
Mm.
Hao ni watumishi.
Okay, sawa.
Sema tofauti ya jina tu, hao wanaweza kama mashehe au labda hivyo.
Mm.
Watu ambao wanamtumikia Mungu ni watumishi.
Okay.
Unaona? Basi.
Sawa. Mm.
Sasa labda akombolewe na watu wa design hiyo. Ila kama hivyo, yani yeye katika maisha yake mtoto atapozaliwa, yani lazima atakuwa kule.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Ndio maana unashangaa mtoto amezaliwa amefikisha miaka kadhaa, sawa?
Mm. Mm.
Ameanza vitu vya ajabu ajabu.
Okay.
Mwana mitindo sio mwana mitindo, mara hichi sio hichi, msanii sio msanii, afio kila kitu huyo mtoto.
Mm.
Yaani lazima anaamini kwa waganga kila kitu, yani aume tumbo aume sikio, chochote kile.
Okay.
Yaani ndo anakuwa maisha yake hivyo. Hata pesa anaamini yeye kila kitu anaamini kwa waganga.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Ndio maana hata wale wasanii, kuna yule msanii akaimba ile dunia inapita sijui kila kitu ufanyacho lazima upitie kwa mganga, lazima upitie kwa waganga.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, yani mtu kila kitu yeye anaamini kinafanyika kwa nini?
Mm. Mm. Kwa nguvu za giza.
Kinafanyika kwa nguvu za giza.
Mm.
Nini inatokana vile? Inatokana na toka kuzaliwa kwake.
Ni wa kwenu.
Sawa? Amepandikizwa vitu tayari. Vitu amepandikizwa hapa, haja kwenda kwa mganga wako shirikina, kuna sehemu alienda kuchukua dawa.
Okay. Mm. Okay.
Sehemu hiyo kwenda kuchukua dawa, sawa? Zile dawa watu washabadilisha.
Mm.
Sisi tushafika pale watu wa kazi, sawa?
Okay. Mm.
Kina Mandonga, tumekuja pale tukachukua zile nini pale, tukachukua zile nini?
Mm. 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 Mm.
Tukachukua zile nini, zile dawa zake, tukabadilisha, tukaweka dawa za kwetu. Unaona? Basi tulikuwa tunafanya hivi kila sehemu tukifika, tukaona hivi na hivi, pana mtu anatoa zile tiba hivi na hivi. Ila kama waganga tulikuwa watu hatudili nao. Waganga gani tu watu dili nao?
Mm.
Waganga wale wapiga ramli, sawa? Wapandisha mashetani, sawa? Wale sijui wabao, sijui wanasema sijui kuna mfano unasikia mtu anasema tunaenda kupigia bao, sijui na nini, sijui ndo ramli hiyo.
Nafikiri hawa watu wa ramli ndio kitu kimoja.
Ndo hawa we. Yaani watu washiriki wale na nini, mtu anakupa dawa, anakuambia kaoge saa 6 za usiku sijui wapi, au anakuambia sijui kwenye pacha na nini na nini.
Mm. Mm. Yeah.
Ina maana hao ni wenzetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukopa tuwafanya nini?
Okay. Mwagusi.
Hatuwapingi.
Okay.
Unaona kwa sababu kitendo cha wewe kwenda saa 6 za usiku kwenye pacha upo uchi, tayari wewe ni wa kwetu.
Yeah. Mm.
Hata sisi tukikuta tunakupungia mkono, tunakupa tu hai. Ina maana tupo pamoja, tofauti tu wewe kitengo chako cha huko, sisi tupo huku.
Yeah. Mm.
Wewe hatuwezi kupingana.
Okay. Yeah.
Labda itokee ugomvi na nini, unaona, lakini nyinyi wote ni wa nini?
Okay.
Ni wa shetani.
No, okay, sawa.
Hatuwezi kukupinga.
Mm.
Basi wale au nini au wachawi wa design hiyo wanatoa tiba kwa kiasili, sio kupiga ramli sio na hivi, nenda makaburini kalale na nini, au sisi hatudili nao.
Mm. Yeah.
Kwa sababu tunajua hao ni nini?
Okay.
Ni wa kwetu. Sisi tunafuata yule mtu ambaye anajua, yani kapewa dawa.
Mm.
Labda Mungu kama yani zile ni karama.
Okay.
Unaona? Yani mtu ambaye dawa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hizi ni dawa, hii na hii inatibu hii na hii inatibu hivi.
Mm.
Yani bila uchawi mtu anakuambia hii kanywe. Kanywe saa 2, sasa hapo uchawi uko hapa.
Okay.
Anakuambia hii na hii kanywe saa ngapi? Unaona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa mimi nikanoti, kwa vitu nikana noti.
Mhm.
Nikasema sasa hapa kuna dawa, sawa?
Mm. Mm.
Hii na hii hapa si dawa, inatibu kitu fulani.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nauliza kabisa hii tunaifanya hivi kwa sababu ya nini? Nilikuwa naambia hii dawa inatibu hivi na hivi, na huu ni mzizi wa mtu fulani.
Mm.
Huu mbadilisheni, mwekeni hivi na hivi, hivi na hivi, unaona?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo pale mimi nikawa najua madawa mengi, kwa sababu nikawa najua mpaka shetani tunakuja pale sisi na zile nguvu Kuharibu nini?
Mm.
Kuharibu zile dawa. Ina maana tayari wenyewe washajua hizi dawa ni za kweli na zinafanya kazi, kwa sababu tusingeenda pale sisi kiasara, tunatuma vile jeshi linakuja pale, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikagundua hizi ni dawa ni za kweli na zinafanya nini?
Yeah.
Zinafanya kazi.
Zinafanya kazi.
Kwa hiyo mimi nikawa nazinoti zile dawa kama haya
Okay. Mm. Mm. Mhm.
madawa ya nini? Madawa ya tumbo.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Haya madawa ya maradhi ya wanawake, sio machangu, sio na nini, mwanamke hivi na hivi, sio na nini, ametupiwa sio labda mapepo wabaya, sio hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Dawa zingine za kawaida, dawa zingine watu wanatumia ndani kabisa kwenye mapishi yao, kwenye nini za kawaida kabisa wanakaa nazo majikoni na nini, unaona?
Yeah.
Lakini ni jinsi tu ya vile kuzitumia, tena kujua tu hichi ni kitu, hichi ni dawa.
Mm. Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Basi ndo vile mimi nikawa najua, kumbe hii ni dawa, kumbe ipi na hivi, hii kumbe hivi na hivi.
Mm. Okay.
Nikawa zile na noti.
Yeah.
Lakini sisi tumeharibu sana, tumeharibu sana.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ndio maana nasema hata kama kuna mwanamke yote ambayo au hata mwanamume kwa matatizo yale ya tumbo, sijui ngili, ushaelewa?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kuna ugonjwa fulani hivi unasumbuaga sana watu.
Mm.
Kwa Kiswahili unaita nini?
Mm.
Nani? Bawasiri.
Yeah, bawasiri.
Kinyama sehemu za haja kubwa.
Okay.
Kinatoa kinyama.
Mm. Mm.
Ule pale napo, unaona kuna mbegu fulani hivi.
Mm. Yeah.
Naweza nikasema
Hiyo mbegu imefanyaje?
huo mti, hiyo mbegu zake lina ile nini likianguka, yani ile nini ile tunda linaanguka, likishaanguka, likianguka chini, zile mbegu zake zinakaushwa.
Mm. Mm. Mm.
Zikishakaushwa, sawa?
Mm. Mm.
Zikishakaushwa zile mbegu zake anatumia kwenye uji.
Mm. Okay.
Wiki mbili tu amepona.
Amepona. Hataja.
Unaona?
Sio ushirikina.
Sasa huo mti sasa upo hapa sijaonaga, ila bara upo.
Mm.
Kuna tuseme kuna nini?
Mm.
Unafahamu
Mm.
kuna miti fulani, miti mikubwa kule kwetu sisi Wangoni tunaita no mibuyu hata huko ipo.
Mm. Mbuyu. Mm. Mm.
Tunda lake sasa litakufanana na mbuyu. Ushaelewa?
Mm.
Kule kwetu yani huo mti utakufanana kama kuna miti fulani migumu sana kule kwetu tunaitaga miombo kule kwetu.
Miombo. Miombo miti ya mbao au?
Watu wengi kule wanakatakata mkaa.
Okay.
Unaona, lakini
Lakini hiyo mti unazungumzia unatoa tunda. Tunda linaliwa liliwi?
aliliwi. Huo mti unafanana na huo miombo.
Mm. Mm.
Afu na yale matunda sio kama linaliwa.
Mm. Mm.
Yani huo likianguka linajipasua hivi pa.
Okay.
Yaani likianguka, yani mpaka likianguka unajua limekauka, yani linakauka toka huko juu, likianguka chini linakupa lishafanya nini?
Imekauka.
Lishakauka.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Afu lina mbegu mle ndani.
Mm. Okay.
Unaona? Ila kule bara ipo sana ya miti, huku sijaiona. Unaona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa zile mbegu zile hamna cha kuchanganya, sijui uchukue sijui uchukue sijui nani, sijui uko Kamanga, sijui nani na nani, sijui mchukue nini, sijui ubani maka, sijui ubani mashtaka, sijui haina, sijui ubani zula, hamna.
Mm. Ukitumia tu yenyewe inakaa sawa.
Yaani ile yenyewe
Na kuna watu wengi pia wanasumbuliwa na hiyo huo ugonjwa kwa sababu unaonaga pia watu wengi.
na hiyo kitu.
Kwa hiyo ni kama utakumbuka jina lake vizuri, ni vizuri pia ukawa nafikiri watu watapenda wakisikia kwa sababu hiyo ni plain tu yenyewe, sio kama inahusishwa na vitu vingine.
Yeah. Ule mti kama ningekuwa naweza kugugo labda ningegugo afu ningejua, au la sivyo kama naenda mkwani tena mida hii hapa ni kiangazi, ni chapu.
Mm. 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 Ah, okay.
Ni chapu tu hii hapa na inasa. Unaona?
Mm, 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 mm.
Sema ndio hivyo mandhari yake nielezee ndo kama hivi unaanguka ile nini hiyo imekauka.
Okay.
Unaona ikauka, ikianguka ile, yani ikianguka, yani lazima lile kasha lijifungue.
Mm. Mm. Lijifungue.
Na ndani kuna mbegu zilizopungua 4, 3.
Mm. Okay.
Unaona kuna mbegu ni kubwa kubwa hivi zinatoka mle. Basi ile ukisaga ile ukinywa ni chapu.
Okay. Mm. Okay.
Unaona?
Sawa.
Basi nikawa nimegundua zile dawa dawa na nini, nikasema sawa, unaona.
Mm. Mm.
Hiyo kuna baadhi nyingine madawa mengine nikawa nimesahau kwa sababu ni vitu ambavyo siku concentrate sana na hisi na ufahamu mwingine. Unajua nipo kule, upo kwenye himaya ya watu.
Yeah.
Hawezi kukuacha wewe ukatoka eti mia mia. Unaona?
Mm.
Lazima kuna vitu fulani unakopo kama vimenini vile.
Yeah. Mm.
Vitu vingine kama vimepotea, unaona.
Okay.
Basi baada ya pale tukawa tunarudi, tunafanya zile kazi na kule tukawa tunarudi, unaona.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nikawa na noti hapo, kuna vitu nikawa na vinoti.
Mm.
Nikaanza kuvinoti kwanza kuanzia wale watumishi, nikagundua kumbe yawezekana.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa neno tu la Bwana la Kristo ukalitamka, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Usisogelewe na kibwengo, usisogelewe na shetani wala msukule, naye akatetemeka na kuzimu kukapata shida.
Mm.
Ndio maana nilikuwa nasema pale watu ambao wanaamini katika Kristo, wanaamini katika mtume, wanaamini katika manabii ambao Mungu aliwaleta, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Cha kufanya wazidishe maombi sana, unaona?
Okay.
Yaani kadri wewe unavyozidi kutuma maombi, yani kama vile watu wa kuzimu unawapelekea futari au unawapelekea uji.
Mm.
Au unawapelekea chakula, kama umeenda kumtembelea mtu wa kuzimu. Yaani ukiwa unapoomba kama vile kuzimu, wale watu ambao misukule wamechukuliwa bila makosa, wamenini wapo kule, kama vile wao mwatembelea kwa maombi yako, kwa sababu wanapata ahueni.
Mm. Mm.
Unaona?
Ah, kama adhabu zinapungua fulani.
Ile kinachofanyika, wale ambao wamewashikilia wao ndio wanakuwa wanateseka kwa muda ule.
Mm. Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo yani kama tungekuwa tunajua au binadamu wote tungekuwa tunajua kwa kiasi gani sisi tunaweza kutuma maombi na kunini, yani kama kwa siku gani nawazaga nasema hivi, kwa nini dunia nzima tusiambizane tufanye maombi yani ya kufunga pengine hata wiki mbili?
Mm. Mm. Mm.
Mtangazaji, mimi nakwambia shetani angija na angetupigia magoti angesema bani nisameheni mimi basi.
Mm.
Yani angetubu.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona? Yani yeye mwenyewe kabisa, tena sio shetani hao wadogo hao, yani yeye mwenyewe kabisa mkuu mwenyewe Lucifer, Mister mwenyewe, sijui ni Mrs yule au ni Mister?
Mm. Mister. Eh.
Basi ni mwenyewe kabisa, yani yeye mwenyewe angetubu, yani angepiga kabisa magoti, yani kwa maombi tu ya sisi tungeomba vile.
Mm. Yeah, kwa sababu Mungu angesikia. Unajua watu wengi Mungu anapenda aabudiwe na watu wengi, eh? Na kama watu wangekuwa na ushirikiano hivyo katika neno lake, ni rahisi ya kufanya vitu vikubwa.
Ndio. Ndio. Maombi ya moja moja, si ndio kama nikwambia hapa Mathayo 18 10 na ngapi 19, unaona ya 20 anasema wawili wakusanyika hapo kwa jina langu nami nipo kati yao.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ina maana maombi ya watu wengi tunakuwaga na nguvu sana, sio mmoja mmoja kuomba hivi.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Hata sisi Waislamu tunasemaga ile swala jama.
Mm.
Yaani mkiwa mnaswali kwa wingi hivi, sawa?
Okay.
Ndio inakupa vizuri kuliko hata mmoja mmoja.
Mmoja mmoja ile umechelewa ile labda.
Tena mkiwa wengi vizuri, yani kama wote mkawa mnaomba kitu hichi kimoja.
Mm. Kimoja. Mm.
Yaani mnaona kabisa bwana, leo ibada ya leo tunadili na kitu, tunatuma moto wapi kuzimu.
Mm. Okay.
Ibada ya nini tena?
Mm.
Tunafanya kukomboa wapi sehemu fulani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo inakuwa vizuri sana. Unaona, ina maana kama watu wangopa wanaomba hivi na nini, watu wenye karama, yuko na watu wenye karama mbalimbali.
Okay.
Si kila mtu unaweza kaomba hivi.
Yeah.
Maana kuna mtu anakuambia mimi mbona naomba sana lakini si nini, sipokei uponyaji, si nini, unaona.
Mm.
Ukisoma pale, mimi ndo nimesoma pale habari zile za mafuta.
Mm. Mm.
Sio kama ita mafuta mtu anakuambia ita mafuta ni mchongo sio na nini, no.
Mm.
Nimesoma Yakobo 2, sawa, mstari ule wa 13.
Mm. Mm. Mm.
Kuna habari pale za mafuta, sawa.
Okay.
Umeambiwa kabisa pale mmoja wenu akiwa amenini labda anaumwa, amepatwa na ziki, sawa, aende kwa mzee wa kanisa, sawa, na ampake mafuta, amwombee kwa imani na atapona.
Mm. Mm. Mm.
Hii imeandikwa Yakobo 2, sawa, mstari ule wa ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Wa 13 hadi 15 pale imeeleza habari za mafuta pale, imeelezwa pale, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatoka ukaenda kwa kiongozi wa dini ambao unamwamini huyu, ukaona huyu naweza nikamwambia shida zangu, akaniombea akanini, unaona.
Yeah.
Na kama kuomba unavyojua maombi yote yale, kama ukaenda kwa mchungaji lazima litajwe jina la Kristo. Yaani wewe uombewe kwa jina, na maana kwa jina la Kristo chochote kile hamna kinachofanya nini kinachoshindikana.
Mm. Yeah.
Pepo atakimbia, kibwengo atatoka nduki, shetani akusogelei, kila kitu, unaona.
Mm.
Sasa ukishaombewa basi ina maana shetani sanatoka, basi na mwenyewe inabidi uwe msafi, kwa sababu ina maana wewe kila siku utakuwa ni mtu wa nini kwa mchungaji.
Mm. Mm.
Yaani leo umeombewa, kesho narudi.
Wa kuombewa.
Ina maana mwisho wa siku inabidi ukae kwa mchungaji hapo sebuleni kwake, si ndio?
Unakuwa tegemezi. Mm.
Ina maana ukitoka tu kidogo nje tu tayari wewe umevamiwa na shetani.
Mm. Umevamiwa. Mm.
Inabidi urudi tena. Baba mchungaji, yaani jana sijalala kabisa, nilivyokuwa hapa nilikuwa safi kabisa, ile nilivyotoka hivi yani kizunguzungu, si kizunguzungu, yani sielewi kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana pale tayari wewe ukitokaga nje hivi, nje ya pale kuna vitu kwako vipo.
Mm.
Inawezekana kipindi umetoka kwako, sawa, umeacha vitu vyako ndani, umeacha mabuyu, umeacha tunguli, umeacha maerizi, ukaenda kwa mchungaji ujisalimisha, ukaombewa pale kwa mchungaji, sawa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Unavotoka pale kwa mchungaji, unavorudi nyumbani tayari kuna irizi yako, kuna mabuyu yako, kuna manini, kuna masufuria yako yuko ya umepewa na mizimu yako yapo pale, unakuwa nayo tena.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ukishakuwa nayo tena pale, wale watu kule kuzimu wanakuwa kutambua tena, wanakufuata tena.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo inakuwa wewe ni mtu kama vile umeshika nini?
Yeah.
Umeshika madawa kulevya. Yaani muda wote wewe polisi wanakufuatilia nyuma nyuma, yaani muda wote hawezi kukuacha.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona?
Mm. Mission nyingine?
Basi mission nyingine ilikuwepo mission moja, hiyo ndio ilikuwa nzito sana. Unaona?
Mm. Mm.
Hiyo mission hiyo ndio ilikuwa hiyo mission ya hawa nani?
Mm.
Watu maarufu kama nilivyokuambia.
Mm.
Huko watu maarufu, musician hawa, watu wa maigizo, unaona?
Okay. Mm.
Walikupo, yani wanamuziki, watu wa maigizo, wanasiasa, watu wote unaojua wewe wale ni wale ma celebrity wale.
Yeah.
Ushaelewa?
Mm.
Ndio walikupo wanafika kuchukua pale nini?
Mm.
Kuchukua wenyewe wanasema kama vile upako.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Ase, unaona mimi nilikuwa nimefika nimekutana na yule nani?
Mm.
Yule mfalme ambaye ni bonge mmoja hivi ana mili mkubwa sana.
Yeah.
Upako wake jinsi alivyonipa. Unaona ule upako fulani, upako wa kipuzi.
Na alinipiga ule ushuzi mmoja hatari sana, si ndio?
Okay.
Sasa ndio maana unakwambia, yaani mtu wote anakuambia sio ameenda sijui kuzimu, sijui hapa kaenda kupata upako.
Mm.
Yaani usije ukahisi au ukafikiria kichwani mwako ukahisi labda ule upako anaambiwa kazi salama. Na akatamkiwa tu hivyo ndo akatoka hapa akawa amepata upako.
Mm. Mm. Okay.
Sio hivyo.
Mm.
Upako wa kuzimu unapatikana kwa shida. Yaani bora uende kwa mchungaji akakutamkia kwa jina la Kristo akakuombea paka akakupaka mafuta kama ilivyoambiwa ilivyoandikwa pale kwenye Yakobo 2, unaona?
Okay. Mm.
Utapaka mafuta ya Yakobo 2 sijui no, Yakobo ngapi?
Yeah.
Yakobo 5 mstari wa 13.
Okay. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Utaandikiwa pale, utanini, utaombewa pale na nini? Utanini?
Mm.
Utaondoka zako ukiwa nini? Ukiwa safi.
Okay.
Lakini na bila masharti yote ile, hakuna mchungaji anaweza kukwambia eti mimi nakuombea ushehe nani akakuombea, afakwambiaje?
Mm. Mm.
Ukifika kwenu ingia kinyume nyume.
Okay.
Kataa hiyo. Hamna hicho.
Hiyo ushirikiano.
Yaani wewe unaombewa kwako, unaingia kama kawaida na mambo kama kawaida.
Mm.
Ila sheria za Mungu ni zile zile, usizini, ushaelewa.
Yeah.
Acha hichi, acha hichi, acha hichi. Kwani usipozini ukana mwanamke wako mmoja afu ukafunga ndoa ukawa yaani kama ndo mwanamke wako, kwani unakufa?
Okay. Aufu wala upungukiwi chochote.
Au ujana wako unapotea? Au ukiwa kijana baadaye, yaani ukiwa ni kijana kama hivi, ukiwa unahubiri habari za Kristo, sawa?
Yeah. Mm. Mm.
Ina maana ulimwengu watakucheka. Hata kama akikucheka, wewe unapungukiwa na nini? Kuna wapuzi ndio watakucheka.
Upungukiwi kitu. Mm.
Ndio. Kwani utapungukiwa na kitu?
Hamna kinachopungua.
Upungukiwi na kitu, unaona?
Mm.
Au kama ina maana labda kama ukiwa mtu labda unahubiri neno la Mungu, mtu labda mtu wa Kristo, ina maana kipi labda utakosa?
Mm.
Unaona?
Mm. Mm. Mm.
Ina maana wewe mpira kama kawaida unaangalia, sawa?
Yeah. Yeah.
Kunywa utakunywa, unakunywa kama kawaida. Yaani sioni kama labda useme eti huyu atakupo hivi na hivi, na sio lazima eti mtu apige labda suti na nini ndo hawa na nini.
Mm.
Ndo hao labda anahubiri. Ndio kitu ambacho mimi nilikataaga.
Okay.
Unaona, nikasema mimi hata kama itafika kipindi nilikuwa naomba sana karama hizo.
Mm.
Unajua kwa sababu zile ni hizi ni kikarama huwaga muda mwingi haziombi, unapewa tu. Lakini muda mwingine unaweza ukaomba.
Eh, nakuja. Eh, na akakupa pia.
Ukaomba na ukapata pia.
Mm.
Nilikuwa naomba kama nikipata hiyo karama, unaona, ya kuhubiri, kutangaza.
Mm. Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Mimi siwezi kuvaa hivyo. Unaona?
Okay. Mm.
Nataka navaa hata yani wearing style, ikawa hata pensi, hata t-shirt, bado
Mm. Mm.
nikawa preacher, nikawa na hubiri pale, unaona?
Unahubiri, yeah.
Ili nini? Hata watu vijana wenzangu na nini, wao wanasema kumbe possible unaweza kawa yani unaweza kawa young afu kawa umevaa tu normal bila suti sijui black ukaweka sijui scarf na nini, lakini ukawa tu umevaa tu kawaida, una Bible ukawa na nini pale unahubiri na watu wakawa wana receive, kwa sababu watu wanaangalia sana neno.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Unaona, wanasikiza neno watu wakapokea kuliko nini ile. Yaani kitendo cha ujue na hii nyingine inaogopesha kwa sababu gani?
Yeah. Mm. Mm.
Nikwambia mtangazaji. Yaani ukiona ile yani sio inaogopesha, sio niweke kwenye engo ipi.
Yeah.
Yaani ile kila unayomwona mchungaji labda unakuta labda amevaa suti kubwa, kiatu labda kinang'aa sana, ana briefcase pale, ana Biblia mkubwa, ndio ipo labda stand au ipo sehemu fulani kwenye madhabahu wapi ndio anatoa ile nini anahubiri na nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa kichwani mwako unaweka mimi kijana na maana mimi t-shirt na jeans mimi nisivai tena, eh?
Okay.
Da, au mimi pengine shati fulani nisivai, na maana nikishakuwa pastor mimi tena ndo nitakuwa navaa hivi tena.
Okay.
Unaona yani hivi.
Mm. Mm.
Yaani ile sidhani kama kuna maandiko amesema eti ndo eti labda ndo wa nini hivyo.
Mm.
Labda ndo avai labda ile suti au nini, unaona?
Yeah. Mm. Mm.
Labda tu unaona, unaweza ka nini ukavaa tu hivi vizuri tu, uwe ukawa vizuri, ukajistiri safi na bado kwa heshima safi ukanini, nazifu ukaweka safi, unaona, kwa sababu ijapokuwa tunasema hekalu ni mwili wa Bwana, sawa?
Ukavaa tu ukajistiri vizuri kwa heshima, nadhifu. Yeah. Mm. Mm.
Ndio inabidi liwe safi kwa ndani, lakini hata nje, unaona, haiwezekani hekalu ndio ndani umelisafisha kabisa, hamna wewe una uzinzi una nini, lakini nje hekalu chafu kabisa, mtu unatoa harufu una nini, unaona, na hapo hiyo haitakiwi.
Yeah. Mm. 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 Yeah, uwe smart.
Unaona, inabidi hekalu usafishe ndani kwa kiroho na kwa mwili kwa nje, na hapo inabidi uwe smart.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Basi mimi nikawa nimenoti vitu kama hivyo na nikawa nazidi kuomba. Kama nilivyokuambia mimi nilikuwa natokewa na ile sauti na nini.
Mm.
Unaona? Baadaye kabisa taswira mara nyingi sana imetokea.
Na ilikutokea mara ngapi? Maana kuna sehemu pia
Sema kipindi nipo tu kule nini, akontokeaga.
Mm. Mm.
Nipo kule nini, kule kuzimu.
Kule kuzimu.
Akontokeaga ile kwenye maisha yangu ilikuwa inatokeaga sana ile. Na nilikuwa najitahidi hivyo kusali, na hata baadaye nilivyo nini,
Mm. Mm. Mm.
nilivyomaliza kule nikarudi nini, nikarudi wilayani.
Mm. Mm.
Sasa kabla sijarudi wilayani, ngoja tumalizie wale watu ambao wale ma celebrate ambao walikuwa wanakuja kule kwa ajili ya kuchukua nini, kuchukua ule upako.
Yeah. Okay, sawa. Mm. Walikuwa wanakuja. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa wale walikuwa wanakuja kwanza, walikuwa wanakuja kila tarehe 21.
Mm.
Nakumbuka nilikwambiaga?
Yeah, nakumbuka.
Ya, nilisema ile awali. Kila tarehe 21 kwa wanakuja wale watu.
Yeah.
Sasa walivyokuwa wanakuja wale watu,